Karibuni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alitoa kauli ya kumtaka Rais wa Kenya William Ruto kuwakabili vikali wanaharakati kwenye eneo la Afrika Mashariki.
Wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa, kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao.
Rais Samia ambaye aliwaita wanaharakati hao kama watoto watovu wa adabu alimtaka Rais Ruto kuwadhibiti na kuwaadhibu vikali ikiwa watajitokeza nchini mwake, huku naye pia akiahidi kufanya hivyo ikiwa watakuwepo upande wa Tanzania kwa madai kwamba wanalenga kuvuruga serikali za nchi zao.
Tusichague Watanzania au Wakenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju, ili wakae sawa.
Kauli hiyo imeibua mjadala mkubwa, huku wanaharakati hao wakikosoa na kusema kwamba inarudisha nyuma harakati za kidemokrasia na haki za binadamu.
Tuko na viongozi ambao wanataka kuleta udikteta katika nchi hizi tatu ambazo ni nchi ya Uganda, Kenya na Tanzania. Wanataka kuleta mambo ambayo hayakuwepo. Maanake ukiangalia nchi zote hizi zimejaribu kupiga hatua kuleta demokrasia na utawala ambao ni wa haki, lakini wao wanatupatia taswira kwamba tuko katika ile miaka ya nyuma.
Je, wewe una maoni gani kuhusiana na kauli hiyo?